Andamana nasi hadi tamati, na mtangazaji wetu wa ishara hii leo ni Byron Abuli. Na usiku wa leo Jacque Maribe atalala unono akiwa huru huria baada ya kuchunguzwa kwa miaka 6 mfululizo. Mwanahabari wa runinga aliyetamba zama hizo hatimaye amejikomboa kutoka mnyororo ya ushoroba wa mahakama iliyozima nyota yake kama mwanahabari tajika katika kampuni moja maarufu humo nchini.
Ni masuala yaliyokuwa mahakamani na ni kesi ambayo imechukua muda mrefu. Tutakujuza mengi kuhusiana na hayo baadaye kidogo, lakini tunaelekea kwa masuala mengine ambapo kamati ya bajeti na ugavi wa fedha katika bunge la kitaifa imepinga pendekezo la marekebisho ya sheria ya kutambua na kurasmisha shule zisizo rasmi ambazo hupatikana kwa wingi katika mitaa ya mabanda.
Mswada marekebisho ya sheria ya elimu ya msingi uliowasilishwa na mbunge wa Mathare Anthony Oluoch, ambao iwapo utapitishwa bungeni utalazimu serikali kutenga takriban shillingi bilioni 2.8 kila mwaka kugharamia elimu ya zaidi ya wanafunzi milioni 2 wanaosomea katika shule zisizo za umma katika mitaa ya mabanda na sio zile za kibinafsi.
Kamati hiyo inahisi kwamba hatua hiyo itachangia ongezeko la shule hizo na kuathiri ufadhili wa shule za umma.
Alipofika mbele ya kamati ya bajeti na ugavi wa fedha katika bunge la kitaifa, mbunge wa Mathare Anthony Oluoch alisema wengi wa watoto katika mitaa ya mabanda hawapati nafasi za kujiunga na shule za umma wala za kibinafsi kwa sababu wao husomea katika shule zisizokuwa rasmi ambazo hazitambuliwi na Wizara ya Elimu.
These are informal learning institutions where on a Sunday it is a church, today Monday to Friday it is a school. Non-governmental organizations, school halls, and other facilities. So the basic end result of this is that we have about 1.8 million children whom we do not know how they transit, what happens to them, whether they eventually do exams.
Mswada wa marekebisho ya sheria ya elimu ya msingi, iwapo utapitishwa na bunge, utalazimu serikali kutenga takriban shillingi bilioni 2.8 kila mwaka kugharamia masomo ya zaidi ya wanafunzi milioni 2 wanaosomea katika shule zisizo rasmi. Kamati hiyo ya bajeti na ugavi wa fedha, hata hivyo, inapinga pendekezo hilo ikihofia kwamba hii itachangia kuchipuka kwa shule zaidi zisizo rasmi.
I would be very comfortable looking at the financial implication of this bill, and you know this will be a recurrent expenditure. I would be very comfortable if your bill was proposing for a one-off kind of impact in terms of budgetary allocations so that we solve the problem once and for all.
Because I'm wondering whether this is really regulated in terms of curriculum, or everybody now will just open up mushrooming places so that they can get government funds and
Now, school infrastructure may not address this as a one-off item as such. The probable thing to do for me is to find how to formalize the ones that already exist.
Wakati huo huo, wafanyakazi huenda wakapata likizo ya zaidi ya miezi 3 baada ya kujifungua, nao waume wao wakipata likizo ya zaidi ya wiki 2 iwapo bunge litapitisha marekebisho ya sheria za leba. Akitetea marekebisho hayo mbele ya kamati ya bajeti na ugavi wa rasilimali katika bunge la kitaifa, mwasilishi wa mswada huo Naomi Waqo alisema siku hizo za ziada hazitakuwa za lazima na wafanyikazi watalipwa nusu ya mshahara wao.
The bill, as we have captured very well, is to help the young mothers to bond with their young infant babies. I came up with this proposal just to help the young mothers and the young families so that we can have healthy families. It is.